Huku ni Nyeri, kuna harusi. Kwa sasa tuseme kuhusu mapenzi. Kila mmoja apenda kupendwa, ndiposa wahenga wakasema wambili havai moja na wastara hazumbuki. Pia walinena kuwa mapenzi ni kama kikohozi, kwani hayafichiki. Hadithi nyingi za mapenzi tumezisikia, wengi hutendea na hiana, ndiposa kuyapata mapenzi ya dhati ni nadra. Penzi la dhati limedhihirika kule Nyeri, kati ya James Mwangi na Miriam Gakenia. Walipendana kwa muda, ila maisha yana kinaya chake. Kinaya hicho kilizuka wakati wa chumba hawa walihusika katika ajali ya barabarani iliyowaacha na majeraha, lakini Gakenia alipata jeraha la uti wa mgongo. Ndiposa kwa muda huo wote binti huyu alilazwa katika hospitali ya Outspan. Hata hivyo, kama vile walivyopanga, James hakumtelekeza mchumba wake. Ndiposa leo wawili hawa wameamua kufunga nikaha licha ya kuwa Miriam angali hospitalini. Mpango ukafanywa, hospitali hii ikawapa nafasi. Ndio hii hapa harusi.
Oh, ni yeye.
Mapenzi ndiyo haya,
Saying my love is pure for you.
mke na mume rasmi.
You are mine.
Furaha isiyo kifani kwa wawili.
I really thank God that I'm alive today and I can still get to enjoy the day. Well, being in the hospital really hasn't brought me down because in the accident probably would have lost my life, but through the grace of God I'm alive today. So I will enjoy the day and really have as much fun as possible regardless of the position.
Thank God for a wonderful chance to be alive. In spite of the accident with my fiancée, we are well, we are pushing on strong, and we thank the Lord for His grace, because were it not for Him, we wouldn't have made it to this day of the wedding.
Ama kweli Mungu hamwachi mja wake.
We still have a vision, and this is not permanent. I will get up off this bed and I will continue with our plans. We want to have 3 children, so we still have lots ahead of us.
Funzo kwetu. Safari ni hatua, naye msafiri ni aliye bandarini. Meli ya penzi ya wawili hawa imeng'oa nanga, japo kwa mikongojo hadi binti huyu apone. Alex Kiarie, QTV.